Ya mitaji ya umma ambayo inasimamia mashirika ya umma likiwemo DUWASA imetembelea mradi huu wa Nzuguni. Wenzetu wa DUWASA wanatekeleza mradi huu wa visima, viko vitano tumeonyeshwa, kimojawapo ni hiki hapa. Na visima hivi jumla yake vinalita kama 320,000 katika visima vyote vitano. Kuna cha 110,000, 121,000, 75,000, 16,000, jumla yake 320,000. Na nia hasa ni kupunguza shida ya maji kwenye jiji la Dodoma. Wote mnafahamu kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi na serikali imehamia hapa na sisi vikao vya bunge vinafanyika hapa, na ameeleza vizuri mheshimiwa diwani kwamba kabla ya kuongezeka watu ilikuwa inatosha maji kwenye kata ya Nzuguni, na kwa sababu sasa watu wameongezeka maji yamekuwa ya shida. Kwa kwanza tunapongeza sana DUWASA na serikali kwa sababu mradi huu unafadhiliwa na serikali yenyewe, Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Maji wameleta fedha. Mradi mzima una gharama shilingi bilioni 4.8. Kwa mradi ukamilika utapunguza shida ya maji kwenye eneo hili, lakini bado serikali ina miradi mingine mikubwa, mradi wa Victoria na lile bwawa ambalo litafanya kazi ya kusupply maji Dodoma. Kwa tumekuja kujionea, na amesema vizuri mheshimiwa mwenyekiti wa chama, tumekuja mapema kabisa wakati mradi unaanza, tuone changamoto zake ili tuweze kuendelea kumonitor na kuangalia uwekezaji huu kama una tija. Na wenyewe wametueleza DUWASA kwamba uwekezaji huu una uwezo wa kurejesha fedha ndani ya mwaka mmoja na nusu. Kwa kikubwa si ni kuona kwamba pesa zinazowekezwa hapa zinaenda kurudishwa, ama kwa maana ya kupata huduma za maji kwa wananchi, na wananchi wanaweza wakalipa bili zao za maji na kuweza moja kutatua kero ya maji, lakini pili kuweza kupata return on investment kwenye uwekezaji unaofanyika hapa. Mkataba huu ni wa miezi 6, kwa hiyo wito wetu ni makandarasi kufanya hii kazi kwa miezi 6 kwa haraka ili sasa mradi uanze, kwa sababu mradi ukianza ndo pesa zitarudi. Sisi tunawekeza hapa, tunataka kuona faida ya uwekezaji wetu. Kwa hiyo kikubwa kwa wakandarasi walioaminiwa na kazi hii, tumeona supplier pump, tumeona wanaojenga vibanda na ule wa tenki, wote wapo kuongeza kasi ya kuweza kufanya kazi hii kwa muda ili mradi uweze kukamilika kwa wakati na wananchi waweze kupata huduma ya maji.
Mpaka sasa tunavyozungumza mradi uko 5% ndio tumeanza. Mradi huu umeanza kwa kumobilize, kuagiza pampu zote za kusukuma maji, ujenzi wa vibanda vya kuendeshea visima na ujenzi wa misingi ya matenki yenye lita 500,000. Hadi sasa DUWASA imepokea shilingi milioni 346.6 kati ya bilioni 1 na milioni 80 za malipo ya awali, kwa maana advance payment zinazohitajika kukamilisha malipo ya awali.
Wananchi wanafurahi na wanafarijika sana kata ya Nzuguni, kwa maana kilio kikubwa ni maji na tutaenda kutatua. Na ili eneo lina maji, wamepima wale wataalamu wa wizara, wamesema baada ya mzako itakuwa ni chanzo cha pili kwa maji. Tunafarijika. Na nyinyi wenzetu, mabosi wangu, mko kule, tunakwenda kwenye bajeti, basi muangalie huo mradi.
Yaani eneo hili lilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Kwa wiki, wakati mwingine hata mwezi maji hayatoki. Lakini kwa eneo hili tangu uhuru maji hamna, hata mtandao wa maji safi haupo hapa. Hii Nzuguni A, nusu ya eneo ilikuwa na mtandao wa maji safi, nusu haina. Kwa mfano visima vilipochimbwa hapa hakuna kabisa mtandao wa maji safi.